Nikaamua kutoka CCM, maanake nimeshajiridhisha kabisa na hiyo attempt, kwa sababu hiyo attempt ambayo imenikatisha tamaa kupita yote ni pale katiba ya Chama cha Mapinduzi iliporekebishwa majuzi kuwaruhusu kamati kuu kikao cha watu 20 tu kiteue wabunge wa nchi hii, waondolewe majukumu wananchi. Kwa hiyo ile attempt, na kwa sababu mpaka imebadilishwa na katiba, ilikuwa ni hitimisho kabisa la mimi kufika kwamba sasa enough is enough.
Katika mazungumzo yako Mheshimiwa Mpina, umeonekana mara kadhaa kulalamika sana kuhusu kuenguliwa kwako katika nafasi ya ubunge, na umeenda mbali zaidi ukasema ya kwamba CCM ilitumia takriban siku 3 wakikesha kujadili namna ya kuwakata wakina Mpina. Je, usingekatwa jina ungeondoka CCM?
Kwamba rudia,
Umelalamika sana mara kadhaa kuhusu kuenguliwa kwako kuwa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Na je, kama CCM lingerudisha jina lako kuwa sehemu ya wagombea katika uchaguzi wa mwaka huu, je, ungeondoka Chama cha Mapinduzi?
nilikuwa nimeshaanza kufanya maandalizi ya kuondoka CCM muda mrefu sana.
Ulijuaje kwamba unaenda kukatwa?
Nilijua kwa sababu kwanza kama nilivyosema kwamba nimekaa kushauri kwa muda wa miaka 5. Ni sehemu kubwa sana ya mashauri hayo niliyoyapeleka ambayo ni ya wazi na ya ukweli ambayo yalifanywa kazi. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaanza preparation za kuondoka CCM muda mrefu sana baada ya kuona kwamba huku kwetu huku maelewano hamna. Na mpaka sasa nimekuja kufanya uamuzi huo wa kuondoka CCM nadhani takriban zaidi ya mwaka au miezi 6. Na hata hao viongozi ambao niliokutana nao, nilifanya consultation na viongozi wengi sana. Hapo unavyoona viongozi nimewataja kwa orodha, sio kwamba naigiza hapa, ni vikao vilifanyika very serious vya mashauriano baada ya mimi kuwa nimeamua kwamba sasa nitoke tu CCM.
Kwa hiyo mpaka unaenda kugombea ulikuwa tayari ushajua kwamba unaenda kukatwa,
Mpaka
unaenda kuchukua fomu.
si nilikwambia kwamba kukatwa kwangu kulitangazwa miaka 2 iliyopita au kusikia vizuri?
Sasa kwa nini ulifanya hivyo yali ulijua? Kwa nini ulifanya hivyo uliali ulijua kwamba ushaenda kukatwa?
Kwamba
Kwa nini uliamua sasa kuchukua fomu yali unasema kwamba ilishatangazwa?
si ndio sasa ndio nakwambia hivi, nilichukua fomu ili kuweza kuthibitisha hayo. Nisingechukua fomu singeweza kupata uthibitisho. Kwa sababu hizi dhuluma ili uweze ungetest na nini leo?
Asante sana.
Hizi dhuluma ungetest na nini leo? Kwa sababu mimi toka siku ile